Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mdada ambaye jana pia alikuwepo kwenye bridal shower ya kwake mwanadada WOLPER. Huyu si mwingine bali ni Nicole Jobeli. Nicole Jobeli pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo jana kwenye bridal shower ya kwake mwanadada WOLPER, na Nicole pia aliweza kufanyiwa interview, na katika kufanyiwa kwake interview bwana akawa amefunguka vitu ambavyo kwa namna moja nyingine Mange Kimambi inavyoonekana hajavipenda. Unaona bwana, tunafahamu Nicole Jobeli ambavyo waga ni mtu wa kishua, yani ni mtu ambaye anajiweka wa kishua sana. Kwa hiyo vitu vyake ambavyo waga anavifanya basi lazima vigharimu pesa nyingi sana. Unaona bwana, tunafahamu maisha yake ambayo anaishi kwenye mitandao ya kijamii huko jinsi ambavyo anaonekana, lakini pia ni mtu ambaye anasafiri safiri sana, ni mfanyabiashara, lakini pia anasemaga yeye ni mkulima, mkulima wa huko Iringa. Kitu cha kuchekesha zaidi, anaulizwa unalima nini bwana? Anasema mimi nalima mpunga na mchele. Akaulizwa ukilima heka moja unatoa gunia ngapi za mpunga? Akawa anajikanyaga kanyaga, lakini ndo hivyo inavyoonekana, yeye ni mfanyabiashara tu, mambo ya ukulima na nini waga anaweka tu kama kunogesha story, lakini yeye inavyoonekana ni mfanyabiashara. Unaona bwana. Sasa Nicole pia alikuwepo. Sasa hivi pia tunamwona amejiingiza tena kwenye movie na yupo kwenye tamthilia ya Huba, anafanya vizuri kweli kweli huko. Anafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo pia jana naye alikuwepo kwa mwanadada WOLPER kama diva. Moja kati ya madivas ambao waliweza kufika kwenye bridal shower ya kwake WOLPER. Sasa bwana Nicole aliweza kufanyiwa interview, na katika kufanyiwa interview akasema pete ambayo amevaa amenunua milioni 8,950,000. Unaona bwana, pete tu ambayo akaivaa kidoleni amenunua milioni 8,950,000.
Gharama ya hii pete ni shilingi ngapi?
Hii peke yake 8,950,000.
Kwa hiyo ni pesa nyingi sana ya Kitanzania, kitu ambacho Mange Kimambi amekipinga na kusema sio kweli. Amekuja hapa na kupost hiyo interview ambayo Nicole anadai kwamba amenunua pete ya milioni 8,950,000 na kusema kwamba Nicole huyu ni muongo sana. Du. Anasema ndio maana Baba Levo anawaita nyie mabongo movie ni nyumbu, wala hajakosea. Hebu imagine kizazi cha miaka 10 ijayo kitakavyokuwa fake kama kikifatisha hawa mastaa wa sasa hivi wa kibongo. Anasema kwamba yani ni ufeki ufeki mpaka ufeki tena. Tutakuwa na taifa la fake, tutakuwa na taifa fake na la ajabu sana ambalo halijawahi kutokea endapo wale watoto watafatisha hiki kizazi. Kuna elimu kubwa sana inahitajika kutolewa ili watu waache kuamini hawa watu nyumbu. Anasema kwamba anavyoitamka sasa hiyo milioni 8,950,000, yeye ameandika anavyoitamka ni milioni 8,950,000, huku anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Si ujinga huo? So huyu hapa Mange Kimambi anaona kama Nicole jinsi ambavyo yeye ameweza bwana kusema kwamba bwana pete yake amenunua kwa gharama ya milioni 8,950,000. Nicole Mange Kimambi anaona kama amekosea sana. Kwa hiyo ndio hivyo, amemchamba kweli kweli. Anasema uweze ukaishi kwenye nyumba ya kupanga alafu ukanunua kitu cha gharama kubwa kama hicho. Lakini tunaona Diamond Platnumz yuko kwenye nyumba ya kupanga lakini anavaa macheni ya mabilioni. Unaona bwana. Baba Levo anakuambia cheni zake zile zote ambazo Diamond Platnumz anazo kwenye shingo ukiziuza ni zaidi ya bilioni 2. Kwa hiyo unafanya kile kitu ambacho roho inapenda, au sio? Ya, na sio kuangalia watu watasema nini, watu watafanya nini au unaishi maisha gani. Kwa hiyo kama umepanga ndo usinunue gari, kama umepanga ndo usiende kidimbwi, kama umepanga usiende Element. Hapana bwana. Mwingine akaja akasema kama we tayari ushaanza kuvaa mawigi na kupaka makeup, tayari wewe ni fake kila kitu na sio kusubiri kizazi kijacho. Yakaja akasema kwamba maybe gold or zawadi. Yakaja akasema kwamba hivi kumbe kuna watu, kwani kuna watu wa humu humu mitandaoni wanawaamini hadi leo hawa watu.
Akaja akasema mbona mimi video za kwenye za joto hazifunguki jamani? Okay. Huyu akaja akasema lijinga hili liko kama kasuku na hiyo mikope yake. Akaja akasema mpaka kuhema mpaka kahema alivyomaliza kudanganya. Huyu akaja akasema puu. Huyu akaja akasema kwamba unamwangalia sura yake da kwa sababu kwamba milioni 8 ila wewe. Anasema sasa wanataka kumzidi Mange sasa wataka mzidi Mange. Haya, tuambie huyu Nicole ana mishe gani? Okay. Huyu akaja akasema milioni haya, sasa kwamba mwalika majambazi tu, kualika majambazi tu waje wakudhuru kwa mabati fake, kwamba bwana, hiyo ni kualika majambazi ili waje wamdhuru, wamkata hata mkono wake, wakizania labda wanaenda kuuza kitu cha thamani, kumbe ni fake. Yakaja akasema kwamba we Mange Kimambi, acha wivu. Acha wivu, kama wewe huna pete hiyo thamani basi ni bora ukakaa kimya. Kuna watu ambao wanaamini jamani kwamba bwana Nicole huenda anasema ukweli, kwa sababu tunaona vitu ambavyo anavifanya si vya kitoto. Maisha ambayo anaishi huyu mdada si vigumu kusema anamiliki pete ya milioni 8. Si vigumu, ni kitu ambacho anaweza kununua, yani ana afford, kiko ndani ya uwezo wake. Madili mengi anapata, biashara nyingi anafanya, pesa nyingi anapata. Tunaona jinsi ambavyo aliweza kumjibu kipindi kile Irene Uwoya, baada ya Irene Uwoya kuleta challenge ya kusambaza pesa kwenye kitanda. Irene Uwoya akasambaza 10,000 10,000, yani akaandika jina Irene Uwoya kwa kutumia 10,000 10,000, lakini Nicole akatumia dola 100 100 kuandika Nicole Joyberry. Hatari kweli kweli, dola 100 ambayo ni zaidi ya milioni 230,000. Akaandika Nicole Joyberry kwa kutumia zile dola, wakati Irene Uwoya aliandika kwa kutumia 10,000 10,000. Hatari.